Ndugu yetu ameuliza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yani mtume analotamka lolote huwa ameteremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu ndio yeye akatamka. Kwa nini kisha kuna suratu Talaq kwenye Qur'ani? Mwenyezi Mungu amwambia mtume lima tuharimu ma halallahu lak, amlaumu, kwa nini waharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Ni swala zuri ambalo mtu ikiwa hajapata jawabu zuri litamtia wasiwasi, kuonyesha Qur'ani kama yatanguana ama ina shaka. Kwa hivyo jazakallahu khair. Jawabu lake ni kuwa si kila lawama ni mbaya. Kuna lawama za mapenzi, za mahaba. Mathalan mingi kwambia mbona hujanitembelea nyumbani, haina maana kwamba wewe umekosea, umefanya madhambi. Nina mahaba na mapenzi ya kwa kiasi cha kwa kuwa mimi na kuhurumia wewe ndio nitembelee zaidi kuliko wewe kujihurumia nafsi yako. Sababu ya hii suratu Talaq, Mwenyezi Mungu kusema lima tuharimu ma halallahu laka, nataka tufahamu vizuri kwa makini. Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha na Sayyidatuna Hafsa walihisi wivu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitoka msikitini yuaenda kwa mke wake katika wake zake, nadhani sana ni Juwairia ama ni Maimuna, lakini sana ni Juwairia. Sasa Aisha, Mwenyezi Mungu alikuwa amempa mapenzi makubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na ana timu yake. Katika wake za Mtume kulikuwa kuna grupu mbili, kuna grupu ya Aisha, kuna grupu ya Zainab bintu Jahsh. Kwa hivyo walikuwa wakivutana hawa, kila mmoja ataka awe kwa yeye mbele. Aisha akaangalia siasa ya kufanya ni nini, huyu Mtume yuaenda kule kwa Juwairia. Juwairia ni grupu ya Zainab. Wacha na mimi nivunje hii safari, safari isiyokoma ya kila siku, nitafute njia ya kuikata. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwake yeye, nisikilizeni vizuri, kuna mambo fulani ambayo kwamba kwake ni haramu, kwetu sio haramu. Kuna mambo fulani ambayo kwamba kwake ni wajibu, kwetu si wajibu. Sijui kama mmenielewa. Kwa mfano qiyamul layl, tahajjud. Lao Mtume atakosa kuswali siku moja atapata madhambi. Mwenyezi Mungu atuambia kwamba nafilatan lak ya qumil layla illa qalilan nisfahu au inqus minhu au zid alayhi warattil qur'ana. Ndani yake asema nafilatan lak, hiyo nyongeza yako, yani wewe umeongezewa faradhi. Kwa hivyo qiyamul layli kwa Muislamu wa kawaida ni sunna, kwa Mtume ni faradhi. La kwanza. Ama jambo ambalo kwamba ni haramu kwa Mtume kwetu sio haramu, ni kusikia harufu mbaya. Yani mathalan harufu mbaya ya mdomo kama kula thaumu ama kitunguu au mfano wake chochote, ni haramu Mtume kusikizwa harufu hiyo katika mdomo wake. Kwa hikma gani? Hikma sababu wajua ni yeye Mwenyezi Mungu, lakini hikma ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuwateremkiwa na malaika masaa 24, wakati wote aweza kuteremkiwa na malaika, na malaika hawakurubii sehemu ambayo ina harufu mbaya. Si malaika wote, tusije tukajidanganya. Kuna malaika huyu wa upande wa kulia kuandika mazuri na huyu kuandika mabaya, hawa waingia paka choni. Hata ukiingia na lile lindi pia waingia wao. Lakini kuna wale malaika wa rehma, malaika wazuri, nyumba ambayo iko ina picha mbaya mbaya ama kuna majibwa hawaingii. Malaika wa rehma, sio wa kuandika amali. Sasa na Mtume wateremkiwa na malaika wa rehma masaa 24, ateremkiwa na Jibrili kumteremshia Qur'an. Kwa hivyo kwake kusikiwa harufu mbaya ni haramu kwake. Kwetu sisi tumeambiwa ni makruhu ama ni jambo ambalo si zuri. Mara nyingine ni uzuri. Umeambiwa ukiwa na gesi utumie kitunguu thaumu, ni mzuri, kitakutatua ile. Kwa hivyo ni uzuri kwako, lakini kwa Mtume si uzuri. Yeye atapewa dawa yake na Mola wake. Kwa hivyo kifungu cha kwanza tukifahamu. Aisha akaenda kwa Hafsa akamwambia Mtume akija mwambie mbona nasikia harufu mbaya, mimi nitakuwa nimetangulia huku, nimwambie hivyo, na wewe akija mwambie hivyo, ndo ataamini kwamba hii asali anayokwenda kunywa ile maghafir ina harufu mbaya. Kwa hivyo madamu ina harufu mbaya kwake itakuwa ni haramu. Nafikiri tumeelewana mpaka hapo. Aisha alipokuja Mtume akamwambia, mbona ya Rasulullah, si kawaida yako harufu yako nini? Mtume akamwambia hata amekunywa asali tu pale. Ana habari kwamba amepangiwa nini kule na grupu mbili.
Alipokwenda kwa Hafsa, Hafsa amwambia hivyo hivyo, ya Rasulullah, mbona sio kawaida yako wewe, mashallah, ukinukia uzuri nini? Sasa mtume kwake sio kwa yeye ndo ameharamisha, ni haramu tayari, lau imekuwa ni kweli hilo jambo. Kwa hivyo akasema basi sitakunywa tena asali. Hakusema kwamba mimi ni haramu asali, alisema kutumia kitu hichi ambacho kina harufu mbaya kwangu basi itakuwa ni haramu, itakuwa ni haramu. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi, yani Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha mja wake mwema yule anampenda aendelee na dhiki na shida. Akamwambia ya ayuha nabiyu, mwanzo ya ayuha nabiyu tafsiri yake ewe mtume mtukufu wa daraja. Lao ingelikuwa ni lawama angelimwambia ya ayuha rajulu, ya ayuha insan, ya ya ya, lakini ya ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, na ba ewe mtume mtukufu wa daraja, lima tuharimu ma halallahu lak tabtaghi mardhata azwajik, ewe mtume mtukufu wa daraja, kwa nini wajiharamishia tena? Lima tuharimu ma halallahu lak, kitu hicho hakimo katika vile fikra ulivyotiwa, kimo katika yale ambayo kwamba umehalalishiwa chenye harufu mzuri. Tabtaghi mardhata azwajik, kisha akawashambulia na wale. Baada ya hapo aliwashambulia na wale. Kwa hivyo ina maana hakuna shida hapo, wala hakujiharamishia kwamba ni jambo inshaiyan, yani alianzisha, bali ni jambo ambalo ni kama atolea habari, ni jambo kwamba kwake ni haramu. Lau itakuwa imethubutu hiyo, basi kwake itakuwa ni haramu kutokamana na Mwenyezi Mungu, sio kwake yeye. Kwa hivyo ma antaka anil hawa, hajatamka jambo la hawa. Hii ndio sababu ya kwanza kuteremka hii sura. Nafikiri tumeelewana. Sababu ya pili ni kuwa yeye alikuwa yeye ana kijakazi Sayyidatina Hafsa akatoka, lakini hii riwaya kidogo tuiache, tutazungumza siku nyingine, wacha tushike hilo moja.